Mbalimbali kwenye Mapambazuko ya Machweo pamoja na hadithi zaidi ambazo zipo pale. Na leo basi tutakuwa tukizamia kwa undani tu hadithi ya Sabina ambayo ina wahusika mbalimbali, na mwalimu najua kidogo atatupeleka moja kwa moja kidogo tu kuhusiana na mtiririko, alafu atukumbushe kuna kuwaje, alafu baadaye tuzungumzie masuala mbalimbali, tuangazie wahusika na masuala mbalimbali kuhusiana na hadithi hiyo. Kwa hivyo kama una swali lolote ambalo unataka kulijua kuhusiana na hadithi hiyo, kazi kwako, tunakupa nafasi basi ya kuweza kuuliza swali hilo. Lakini mwelekezi wangu kama ilivyo desturi ni Hiran Mugaisi, mwenyewe anasema aka Mwalimu. Sijui ushaijua kwamba huyu ni kuhani?
Hiran mmoja huyu.
Kuhani mkuu.
Ah!
Kuhani.
Makuhani basi wanafaa
Si kuhani wa Tongaren, kuhani.
eh? Lakini ana kuhani wapi huyu? Wajua Hiran ana mambo, mara sijui engineer, sijui taaluma yake ni ipi haswa. Siku zingine sijui engineer, sijui mara amefanya uhandisi, haeleweki jamani.
Aja Sudi vile vile ni mhandisi huyu Sudi wetu tu, mbunge wa
Huyu naambiwa na amesoma yule.
kusoma.
Amesoma sana.
Tuanzie pale hadithi ya Sabina, tuachane na kuhani Hiran Mugaisi.
Naam. Sawa. Mtazamaji, wiki jana tumeangalia mtiririko wa hadithi Sabina, tukaangalia ufaafu anwani hadithi Sabina, tukaangalia mandhari ambamo hadithi inajitokeza, na vile vile tukaangalia masuala ya lengo au dhamira ya mwandishi wa kazi hii ya Sabina. Tukawa tumeangalia kwamba mhusika mkuu alikuwa Sabina, tumeangalia matukio yote ambayo yanamzunguka Sabina, kwa nini hadithi hii inahakiki matukio ambayo yanajitokeza katika mtiririko ule. Tumeangalia hayo masuala yote, lakini leo hii tunataka tuchukue mkondo tofauti. Tujaribu sasa tuanze kuangazia kwa undani haswa masuala ya uchanganuzi na masuala ya uhakiki kwa undani kabisa. Tutazungumzia wahusika na vile vile tuzungumzie maudhui.
Lakini mwalimu, pengine kabla tujazungumzia wahusika na maudhui, kuna yule mtazamaji hakupata nafasi, pengine kiufupi tu uweze kupita pita pale, ili wakati ambapo tunaangazia wahusika na maudhui, kimuhtasari tu hadithi hii Sabina inazungumzia nini, ndiposa tuweze kuzama zaidi.
Naam. Asante Billy. Hadithi Sabina ni msichana mdogo ambaye amekuwa shuleni, hana wazazi wake wote wawili. Alizaliwa nje ya ndoa, jambo la kwanza. Kisha pili ni kwamba mamake aliaga dunia kabla yeye hata kujiunga na shule ya upili. Baada ya pale akawa anaishi na nyanyake na babu yake, na vile vile wawili wale wakaaga dunia, akawa amesalia hana sehemu ya kuenda. Mjomba wake ambaye anaitwa Ombati alikuwa anaishi mjini Nairobi, alikuwa na mke anaitwa Yunuke. Kwa hivyo mtoto huyu Sabina kwa kukosa sehemu ya kwenda, ikabidi aende aishi kwa mjomba wake ambaye ni Ombati. Lakini alipoishi pale kwa mjomba wake kijijini, kumbuka anaishi na Yunuke kunradhi, ambaye ni shangazi yake kwa sababu ni mke wa mjomba wake. Kwa hivyo matatizo yakawa ni mengi: kuteswa, kudhulumiwa, dhiki, kukosewa heshima kwa matusi, masimango, na vile vile hata kunyimwa haki zake za kimsingi ikiwemo kwenda shule, nafasi ya kusoma na kadhalika. Lakini hakukata tamaa, alitia bidii, akawa anavumilia na akawa anakumbuka maneno ya mwalimu wake mkuu wakati mmoja kwamba mizizi ya elimu ni kali, lakini matunda yake ni matamu. Na baada ya pale mtihani wa kitaifa ukatoka na akawa ni wanane bora nchini. Na tukamaliza hadithi mahali ambapo mjomba wake Ombati ambaye alikuwa amekuja, kumbuka alikuwa anafaa aozwe, lakini baada ya sherehe ile ya kuozwa kwa huyu mtoto kabla haijakamilika, matokeo yalikuwa yametoka hiyo siku yenyewe, na wale wanahabari wakafika pale, maripota pamoja na mwalimu mkuu kuleta furaha kwamba Sabina alikuwa amefanya vizuri au vyema katika shule ya msingi, yale matokeo ya shule ya msingi na ilikuwa matokeo ya mtihani wa kitaifa.
Naam.
Kwa hivyo tuliacha pale ambapo Ombati akavunja nia yake mbaya ya kutaka kumuoza, akawa sasa anajionea fahari, na vile vile akawa ni mnafiki kidogo, kwa sababu alianza kuhutubia waandishi wa habari na akawaambia jinsi watu wanafaa kuwaheshimu watoto wa kike na vile vile kuhakikisha kwamba masomo yao yanatiliwa bidii na maanani.
Na wakati mmoja alikuwa ndo alikuwa amejipanga kabisa kuweza, ndo alikuwa mwenyekiti wa mipango.
Naam. Si hata wakati mwingine yeye mwenyewe hiyo siku alikuwa kwanza anataka kumwoza. Hiyo siku tuna sherehe ya kuozwa, anataka kumuoza Sabina, lakini alipoona maneno yamebadilika kidogo akataka kujihusisha na ufanisi. Na nadhani tunaona dhana kwamba mtu akiwa amefanikiwa katika maisha, takriban karibu kila mtu huwa anataka kujihusisha na ufanisi.
Kujihusisha naye.
Hamna mtu ambaye hataki kujihusisha na ufanisi. Leo hii mtu akifanikiwa, hata iwapo ni adui ya mtu, kila mtu anataka kusogea pale, anataka kujitambulisha na huyo mtu ambaye amefanikiwa katika maisha. Kwa hivyo ni swala ambalo lilijitokeza wazi sana katika mtiririko wa hadithi Sabina. Naam.
Ndivyo hivyo mtazamaji, umepata kiundani tu mtiririko na vile vile najua baadaye pengine tuanzie pale, tuanzie kwa wahusika, pengine tuangazie wahusika na sifa zao kwenye hadithi hii ya Sabina.
Shukran. Kuna wahusika tulikuwa tumewataja tukianza, lakini tutarudia kuwataja. Kuna mhusika mwalimu mkuu ambaye anaitwa tu mwalimu mkuu, hana jina. Kuna Sabina mhusika mkuu kabisa ambaye hata hadithi yenyewe imepeana anwani kutokana na jina lake Sabina. Kisha kuna yule Yunuke, kuna Ombati, kuna nyanyake pamoja na babu yake huyu Sabina, na vile vile kuna mamake ambaye ni Nyaboke. Kwa hivyo wale ndio wahusika wakuu. Kwa hivyo tutaanza kwa kutazama au kuangazia sifa za mhusika huyu mkuu ambaye ni Sabina, na wale wahusika wote tunaangalia sifa zao pamoja na umuhimu, na pengine kidogo tujaribu tudokeze namna utahini unavyofanywa kwa mara nyingi, na vile vile tujaribu tukadirie tuone, je, kulingana na hadithi hii na matukio pale ndani, iwapo unatahiniwa swali kwa mfano, utarajie nini? Kwa hivyo moja kwa moja Sabina. Tumesema kwamba Sabina ni mhusika mkuu, na vile vile anwani hadithi yaitwa Sabina. Sabina ana sifa kama nne ambazo ni muhimu sana. Moja ni mwenye bidii. Na mtazamaji anayetazama, neno bidii ni neno la kimsingi sana, lakini watu wengine wanaitumia vibaya. Iwapo unataka kuita mtu mwenye bidii, mtu huyo anafaa kuwa ni mtu ambaye amejikakamua, naam, kwa njia yoyote ile, licha ya matatizo anakumbana nayo, anayapika yale matatizo yote, inakuwa sasa huyo mtu ana bidii.
Anajituma.
Usiweke tu bidii katika sentensi kurejelea mtu ambaye hajafanya chochote. Watu ambao wana bidii ni watu ambao haswa mara nyingi kulingana na maisha yao wanavyoishi na vitu wanafanya, wanapata changamoto nyingi sana, lakini wanapiku changamoto hizi na wanatia fora, na hatimaye ama mwisho wa siku wanakuwa ni watu ambao wamefanikiwa katika maisha. Kwa hivyo Sabina ni moja kati ya watu ambao ana bidii. Ana bidii kwa sababu gani? Licha kwamba yeye hakuwa anasoma, hakuwa na muda wa kusoma, alikuwa anapitia dhiki na matatizo, bado tu anaibuka wa 8 kitaifa katika mtihani wa kitaifa. Kumbuka hata wakati anafanya mtihani akiwa pale shuleni, hakuwa na muda wa kudurusu, hakuwa na muda wa kusoma, na hata wakati fulani alipojaribu kusoma, shangazi yake yule ambaye ni mke wa Ombati, mjombake, alizima ile taa akamwambia kwamba anapoteza muda tu, yeye si mtu wa kusoma. Kwa hivyo inamaanisha kwamba wakati wote huu hajajiandaa vyema, hajapata nafasi ya kusoma, lakini bado anaibuka wa 8 bora katika mtihani wa kitaifa nchi nzima. Kwa hivyo katika hali hiyo utasema kwamba ni mwenye bidii. Pili ni kwamba ni mvumilivu. Kuna watu ambao wanapitia dhiki lakini hawavumilii. Jiulize leo hii iwapo wewe ungekuwa Sabina. Sabina alikuwa anatusiwa. Sabina alikuwa ni mtu ambaye amepewa majukumu yote pale nyumbani. Wale ng'ombe anatoa zizini, anachukua samadi anapeleka shambani, anafaa kame ng'ombe, baada ya pale auze maziwa. Kabla ya hapo hawezi kuruhusiwa kwenda shuleni. Yeye alivumilia, alipitia yale mateso yote, madhila yote yale akapitia, lakini mwisho wa siku anaamua kuvumilia, anaishi na huyo shangazi yake kufikia wakati ambapo mtihani wa kitaifa ulikuwa unatoka, matokeo yale, alikuwa bado anaishi na hawa hawa watu ambao wamekuwa wakimtesa. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba Sabina ni mvumilivu. Kitu kingine kuhusu Sabina kwamba Sabina ni mwerevu. Ni mwerevu kwa sababu wakati huu wote akiwa shule alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi ambao alikuwa anatia bidii sana akiwa shuleni pale. Nakumbuka wanasema kwamba akiwa katika shule ya msingi bado alikuwa anaibuka katika moja kati ya wale wanafunzi ambao walikuwa wanafanya vyema wakati mtihani una matokeo ya mtihani wa kindani tu pale shuleni unapotangazwa. Na aliendeleza hali hii ya uwerevu kwa sababu hata baada ya mtihani wa kitaifa bado anaibuka wa 8 bora.
Kumbuka ni wanane bora nchi nzima. Pengine katika gatuzi lao kama ni leo, pengine angekuwa wa kwanza, au hata ukichukua majimbo, si hata gatuzi peke yake, ile tunaita regionals.
Alikuwa kwanza
Ukichukua kama maeneo yale kama Western Region kwa mfano, pengine angekuwa bora kaunti zote zile zingekuwa pamoja.
eneo.
Kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa ni mwerevu. Je, umuhimu wake ni upi katika kazi hii ya hadithi yote ile nzima? Umuhimu sasa wa Sabina. Na mtazamaji, ni kwamba umuhimu wa mtu hutokana na sifa zake. Kupitia sifa za mtu na matendo anayofanya tunapata umuhimu wake. Na mara nyingi aghalabu umuhimu aidha huleta dhana ya jamii kiujumla, kwamba fasihi ni kioo cha jamii. Je, tunapata nini kama watu ambao wanasoma kazi hii kutokana na jamii ambayo inatuzingira? Au vile vile katika kitabu kuna ploti, kuna msuko wa hadithi na mtiririko. Je, mhusika huyu anachangia kipi katika kuendeleza kazi hii nzima ya fasihi? Kwa sababu ya matatizo anayopitia mhusika Sabina, tunasema kwamba umuhimu wake wa kwanza ni Sabina ni kielelezo cha wanafunzi au watoto wanaopitia dhulma, dhiki na matatizo baada ya wazazi wao kuaga au baada ya wao kubaki mayatima. Kumbuka hana mama, anaishi na mtu ambaye si mamake. Japo ni mtu wa damu, mjomba, alipitia matatizo mengi sana. Kwa hivyo si yeye peke yake katika jamii anapitia matatizo. Kuna wengi katika jamii ya kiuhalisia, wachana na kitabu, ambao wanapitia matatizo kama yale yale. Kwa hivyo umuhimu wake ni kwamba ni kielelezo cha wale watoto au wanafunzi ambao ni mayatima, aidha kwa wazazi wao kuaga dunia au pengine kuzaliwa kwa ndoa za mapema, kwa sababu tunaambiwa kwamba Nyaboke alimzaa Sabina akiwa kidato cha pili, shule ya upili. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ni mtu ambaye alizaliwa mamake huyu akiwa bado yupo shule, na yule mwanamume ambaye alimpa mamake ujauzito aliukana ujauzito mchana, tunaambiwa hivyo. Na baada ya kuukana ikawa kwamba anaishi bila baba, japo watu wanasema huyu ndio babake, lakini alimkana. Kwa hivyo anaishi bila baba, hatimaye mamake anaaga dunia. Mamake anapoaga dunia anaenda kuishi na babu na nyanya. Kumbuka babu na nyanya wakaaga katika hali ambayo ilileta hatihati sana. Wajua Billy, wakati fulani nadhani ukiwa shule ya upili uliwahi sikia katika somo la biolojia kwamba wakati makaa yachomwa au jiko imeashwa, kwa mfano amepashwa moto, kuna hewa fulani hutoka pale, hewa ambayo si nzuri katika hali ya binadamu au afya ya binadamu. Wanasema kwamba wataalamu, iwapo utajifungia kwenye chumba na ufunge kila sehemu, kusiwe na hewa ya kutosha, na uwashe jiko, wewe utakuwa marehemu.
Naam.
Kitu hicho ndio kitu ambacho kilifanyika, kwa sababu nyanyake Sabina pamoja na babu yake Sabina walikuwa wanachoma mahindi. Wakiwa wanachoma mahindi wakalala, jiko ikawa yaendelea kuwaka, na hivyo ndivyo walivyoaga dunia hawa watu wawili. Na baada ya pale sasa ndio Sabina akachukuliwa na mjomba wake. Mjomba wake ambaye hakuwa anaishi naye, yule Ombati, akaanza kuishi na sasa shangazi yake ambaye ni mke wa mjomba wake. Na tunasema mke wa mjomba wake alikuwa anaitwa Yunuke. Kwa hivyo nadhani kufikia pale, hayo ndiyo masuala ambayo yanamzunguka Sabina kisifa na vile vile umuhimu wake au dhima yake katika kukuza jamii nzima na kazi hii ya Sabina. Naam.
Pengine tuangazie mhusika mwingine kabla pengine tuangazie maswali ambayo mtazamaji atakuwa anayauliza baadaye baadaye. Tumwangazie mhusika mwingine mkuu.
Mhusika mwingine mkuu ni Nyaboke. Nyaboke ni mama yake Sabina. Nyaboke huyu hatujamkuta sana. Kumbuka kitabu hiki, usimulizi ambao upo ni usimulizi wa mwandishi. Mwandishi ndiye anasimulia sana hadithi ya Sabina. Kwa hivyo katika usimulizi huu tunampata Nyaboke. Nyaboke ambaye ni msichana anajifungua, anapata ujauzito akiwa shule ya upili, haswa kidato cha ngapi? Cha pili. Na baada ya pale akajifungua. Na kumbuka mwandishi alisema kwamba ujauzito si tatizo kulea, shida ni kulea mtoto. Kwa hivyo alijizatiti akalea ile mimba, na baada ya pale akajifungua Sabina. Na sasa baada ya kujifungua Sabina matatizo yakawa yanaanza. Kwa hivyo Nyaboke ni mtu ambaye amepitia matatizo mengi sana. Kwa hivyo kwa sababu ya hiyo sifa ya kwanza tunasema kwamba ni mtu, tutapatia sifa hasi kwa sababu ndio ukweli wa mambo.
Naam.
Ni mwenye utovu wa nidhamu au ni mzinzi. Ana utovu wa nidhamu au ni mzinzi. Kwa sababu gani? Yeye ni mwanafunzi, yupo katika shule ya upili, kidato cha pili, akapata ujauzito. Ujauzito huu ulipatikana tu kwa sababu alikuwa Mzinzi au mtovu wa nidhamu. So, siku zote tunaambia wanafunzi, sijaona mtu ambaye anaambia mwanafunzi kwamba ni sawa tu watu wakiwa kidato cha kwanza waweze jifungua tu, ni sawa, haina shida. Mara nyingi aghalabu wanaambiwa kwamba usichanganye masuala ya mapenzi, kuzini pamoja na nini, masomo. Kwa hivyo iwapo mwanafunzi atapata ujauzito akiwa shule ya upili, huyo mwanafunzi atakuwa amekiuka zile kaida na vile vile maelekezo ambayo anapewa. Kwa hivyo huyu mhusika ambaye ni Nyaboke alikuwa mzinifu. Pili ni mlezi mwema. Tunaambiwa baada ya kupata ujauzito alitoka shuleni akalea mimba, na baada ya kulea mimba akalea mtoto. Na hata alipokuwa Sabina anaenda shule, ni huyu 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 mamake Nyaboke ndiye alikuwa anamshughulikia. Kwa hivyo kufikia pale kabla yeye kuaga, tunaweza sema kwamba alikuwa ni mlezi mwema. Huyu mhusika sasa kielelezo chake ni ipi katika jamii? Nyaboke ni kielelezo cha wale watoto au watoto wasichana au wa kike ambao hupata mimba za mapema au huathiriwa kupitia mimba za mapema. Na wanasema kwamba Nyaboke alipata ujauzito akiwa kidato cha pili na baadaye akajifungua. Kwa hivyo ni kielelezo cha wasichana au wanafunzi au watoto ambao hupata ujauzito wakiwa katika shule au katika bado wanashughulikia masomo yao. Kitu kingine vile vile ni kielelezo cha watu ambao wanapitia dhiki na matatizo katika jamii. Baada ya yeye kupata ujauzito anaacha shule. Wasichana wengi sana ambao hupata mimba za mapema hulazimika kuacha shule, wakawa wametoka shuleni, sasa leo hii hawawezi soma tena. Huyu ni mfano mzuri sana. Kwa hivyo ni kielelezo cha wale watoto ambao hulazimika kuacha masomo yao kwa sababu ya ujauzito. Wanasema kwamba Nyaboke anapata ujauzito akiwa kidato cha pili na hatimaye anaacha shule na kwenda kujifungua na kumlea mtoto. Kwa hivyo nadhani hayo ndio masuala ambayo yanamzunguka huyu mhusika ambaye ni nani?
Nyaboke.
Nyaboke. Naam.
Na pengine tumwangazie mhusika zaidi Yunuke?
Kuna mhusika Yunuke ambaye mimi simpendi kabisa.
Yunike. Umpendi Yunike kwa nini?
Yunuke, na nilikuwa hapa na Kabaka. Tukawa tunazungumza, nikamwambia Kabaka, haya masuala ambayo tunaangalia katika kitabu hiki, je, inaathiri vipi jamii? Wewe Nabili ukifanya hivi nitakupiga siku moja.
Wewe unipige mimi.
Ukijaribu ufanye haya masuala kwamba leo hii mbili sisi ni mandugu, alafu sasa wewe ukaenda ukapata jiko, sasa tusizungumze tu sisi ni maadui kwa sababu mke wako sasa anaongea mabaya kutuhusu sisi. Unamsikiza tu mke wako yeye
Wale wa kubeba adui wa mtu awe adui wake, kwamba pengine kwa sababu zake mwenyewe, mke wangu kwa sababu zake mwenyewe anaanza uadui naye, kwa hivyo inabidi pia mimi niwe adui wake.
naam. Na hata si wewe peke yake, wanapeana habari za uongo.
Naam,
Kama sasa kwa mfano Yunuke alikuwa anamwambia Ombati, kumbuka Ombati yuko mjini, anaishi na mpwa wake. Lakini sasa kila wakati yeye anapeleka maneno ya uongo. Anamwambia jinsi huyu msichana amepotoka, ni mzinifu, vitu vya uongo kabisa. Na vile vile huyu ni familia. Wajua kitu cha kimsingi mwisho wa siku, iwapo damu yangu, iwapo huyu ni dadangu na ana mtoto, huyo mtoto ni damu yetu.
kweli.
Mimi ni damu katika huyo mtoto. Lakini sasa iwapo mke atakuja aanze kututenganisha na familia, na wanawake wanafanya hivyo sana. Mtu anaenda sehemu fulani, mshikamano upo, familia inaishi vizuri, kunaanza kuwa na mshike mshike pale ndani, na kisa na maana ni yeye, na analeta masuala ambayo yanavunja na kuleta utofauti mkubwa sana, na ndio kitu ambacho kimejitokeza hapa wazi.
Sijui mbona vile vile wanaume wanajikuta kwenye mtego huo kwamba sasa mke akishafika pale jamii yake inakuwa haina umuhimu tena, kwamba anachosema mke ndo cha mwisho.
Na ndio nilikuwa nimesema kwamba ukiingia katika mahusiano na mapenzi, akili haijafungwa. Akili yako lazima ifanye kazi. Wewe ni mtu razini, akili ifanye kazi. Penda mtu, mapenzi yanahitajika, ndoa inajengwa kwa mapenzi na upendo, lakini mwisho wa siku ukumbuke kwamba wewe ni mtu na una akili zako. Akili lazima zifanye kazi. Na mwisho kabisa una familia. Kuna familia ipo, ndio familia yako sasa ya sasa ni hii. Lakini kabla ya hapo kuna familia zaidi ya pale. Kuna mamako, kuna watoto wako, kuna wadogo zako na familia ile kiujumla. Kitu ambacho kilileta matatizo hapa sana ni huyu mwanamke Yunuke. Yunuke alivyoachwa aishi na Sabina, Yunuke akaanza kumtumikisha yule Sabina, kwamba Sabina ndiye anafanya kazi zote nyumbani. Sabina ndiye wa kupika, Sabina ndio kufanya masuala ya mifugo, kutoka kwenye zizi kuwapeleka malishoni. Sabina huyu mmoja ndiye anakama, Sabina huyu mmoja ndiye anauza maziwa. Kisha huyu mwanamke ambaye anaitwa Yunuke ameketi tu na kisha vile vile anafanya kazi hii yote kwa kudhulumiwa, anapigwa, wakati mwingine anatusiwa na kadhalika. Kwa hivyo ukimwangalia Yunuke, sifa yake ya kwanza ni mpyoro. Mpyoro kwa sababu anamtusi na kummiminia matusi huyu Sabina. Alimuita Kiokote. Wajua mtu akikuita Kiokote, ndio huna mzazi, huna baba, huna mama, lakini unaishi na familia yako. Hata kama huyo si babako, huna ruhusa kumuita Kiokote. Haiwezi kuwa uweze okotwa na familia yako jamani. Ndio huna baba lakini unaishi na familia yako.
Uko kwenye familia
Ombati ni mjomba wako. Kwa hivyo mtu hawezi kuambia wewe ni Kiokote. Kiokote ni mtu ambaye hata hajui wazazi wake, hajui kwao ni wapi, aliokotwa tu.
aliokotwa tu. Naam.
Hawezi ita mtu Kiokote na anaishi na familia yake. Kwa hivyo alikuwa anamuita huyu Sabina kila wakati Kiokote.
Wenyewe unamchukia.
Kwa hivyo ni
Unamzungumza.
ni mpyoro. Wenyewe lazima tuweke hali halisi. Haya maswala, kuna watoto ambao wanapitia haya maswala hata katika maisha ya sasa.
Naam.
Kumbuka fasihi ni kioo cha jamii.
Kweli.
Kila kitu ambacho mtu ambaye anabuni kazi ya fasihi hujaribu kupitisha katika jamii ni vitu ambavyo vinaathiri jamii kwa njia moja ama nyingine. Na haya masuala yanajitokeza wazi katika jamii. Hautatoka hapa kilomita kama 5 bila kukutana na masuala kama haya. Ni kwa sababu tu pengine kila mtu anaishi maisha yake, kwa hivyo hatujui ni wapi, lakini haya masuala yapo katika jamii. Yunuke vile vile ni mtu ambaye anasema ni msaliti. Ni msaliti kwa sababu gani? Anamsaliti Sabina na vile vile anamsaliti mmewe ambaye ni nani? Ombati. Tunatarajia kwamba angemlinda Sabina. Sabina ni moja kati ya damu ya nani? Ombati. Ombati ni mmewe amemuoa. Tulitarajia kwamba Yunuke aanze kuwa na roho ya utu na amsaidie huyu mwanafunzi kuinuka kimasomo na vile vile kujisaidia katika maisha yake ya kesho. Lakini yeye ndiye anayekuwa kwanza kumkatisha tamaa. Anamkatisha matumaini, anamtuminia matusi, anaonyesha kwamba huyu mtu hawezi enda popote. Nadhani kupitia pale tunapata tu umuhimu mmoja wa mhusika Yunuke, kwamba Yunuke ni kielelezo cha wale wanawake ambao huwatusi, huwadhulumu watoto wadogo ambao ni mayatima, ambao wanafaa kukuzwa na mikono yao. Naam.
Na pengine kuna mhusika zaidi kabla pengine tukabiliana na baadhi ya maswali ambayo naona pale msikilizaji anayauliza. Pengine kama kuna wahusika zaidi tumalizie sifa zao pengine na umuhimu wao kwenye fasihi, kwenye hadithi hii ya Sabina.
Mhusika wa mwisho ambaye tutamzungumzia kwa haraka sana ni Ombati. Ombati ni mjomba wake Sabina. Huyu Ombati alikuwa anataka kumuoza Sabina. Wajua Nyaboke alikuwa dada yake. Nyaboke akaaga dunia. Na kabla ya kuaga dunia, kunradhi, Nyaboke alikuwa ni mwanafunzi katika kidato cha pili. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kwa kuaga dunia kwa Nyaboke, Nyaboke alikuwa hajamaliza masomo na alikuwa hajaolewa. Kumbuka hii inamaanisha kwamba Ombati hakupata mahari. Kwa hivyo Ombati akaamua kwamba kile ambacho dadake alimnyima atapata kupitia huyu mtoto. Kwa hivyo lengo la Ombati ilikuwa ni kumuozesha Sabina ndiposa apate mahari ambayo hakupata, utajiri wake alivyoita yeye. Kwa hivyo huyu mhusika ni mhusika ambaye ni jambo la kwanza ni mwenye kunradhi, huyu mhusika Ombati, sifa yake ya kwanza ambayo tutapeana ni kwamba ni mtu ambaye hana huruma. Hana huruma kabisa. Kwa sababu gani? Hauwezi ukazungumzia dadako kwa njia ambayo alikuwa anazungumzia. Kwamba leo hii dadako akiaga dunia, wewe unafikiria kuhusu utajiri na kuhusu mali. Sasa baada ya dadake Nyaboke kuaga dunia, akawa ameanza kufikiria mabaya, kwa sababu kwanza anahisi vibaya dadake ameaga bila yeye kupata utajiri au ile tunaita mahari ambayo alifaa apate kutokana na dadake kuolewa. Kwa hivyo anaamua kwamba atachukua fursa hii kuamua kupata mahari kupitia kwa Sabina. Anataka kumuoza Sabina ambaye ni mtoto mdogo, hajahitimu umri wa kwenda kuolewa. Kwa hivyo ni mtu ambaye hana huruma, au vile vile anasema kwamba ni mkatili. Ni katili sana. Anaamua hata kuleta, na alikuwa anamuoza huyu Sabina kwa mtu ambaye ni mwendesha pikipiki, na ndiye alikuwa analeta mahari, na ni mifugo tu alikuwa analeta pale nyumbani. Kumbuka katika mchakato mzima ule wa sherehe ya kuozwa, Watu walikuja pale, kulikuwa na chakula, vyakula vilikuwa vimepikwa, na kuna wale watu ambao walikuja kumchukua msichana rasmi, walikuja na mifugo. Na wale mifugo, kumbuka, walitimuliwa pamoja na hawa watu baadaye pale, na huyu huyu Ombati bado. Naam.
Na kuna mtazamaji ambaye anauliza swali kuhusiana, bado tuna swala la wahusika. Anasema hili swali la wahusika litaulizwaje na mwanafunzi anapaswa kuzoa vipi alama? Sijui kama litaulizwa moja kwa moja, taja sifa za wahusika ama umuhimu wa mhusika fulani katika hadithi, ama swali hili litaulizwaje na mtazamaji, mwanafunzi anapaswa kulichangamkia vipi swali hili?
99% swali hili huwa linaulizwa katika dondoo. Utapewa dondoo, na dondoo ni maneno ya mtu. Maneno ya mtu ambaye yananukuliwa moja kwa moja kutoka kazi ya fasihi. Kwa hivyo dondoo mara nyingi aidha ni maneno ya mwandishi yanarejelea mhusika fulani, au ni maneno ya mhusika fulani. Kwa mfano tu, mwalimu mkuu aliposema kwamba wakati mtihani utakapoanza hakuna mwanafunzi atakayeruhusiwa kuingia shuleni na kufanya mtihani akiwa atakuja kama amechelewa.
Amechelewa.
Sabina akatikisa kichwa kwa kumaanisha kwamba hakuwa anakubaliana na kauli ya mwalimu mkuu. Kwa hivyo ukiulizwa msemaji wa maneno hayo ana sifa nyingi sana, thibitisha. Utakuwa unajiuliza ni nani alisema maneno yale. Kwa hivyo ukishapata kwamba mwalimu mkuu ndiye aliyesema maneno yale, utaanza kupeana sifa za mwalimu mkuu. Kwa hivyo watarajie maswali ya wahusika kutoka katika dondoo, na vile vile unaweza ambiwa kwamba anayerejelewa na kauli hii ana sifa nyingi, jadili. Au unaweza ambiwa ni nini kielelezo au ni nini umuhimu wa mhusika au ni nini umuhimu wa msemaji wa maneno haya. Kwa hivyo maswala haya huwa yanajitokeza katika haswa dondoo 99%, au vile vile namna mhusika huyo anavyokuza ploti, au vile vile mhusika huyo anavyoendeleza kazi katika fasihi au kazi katika hadithi ile husika.
Kwa hivyo kuna mbinu pengine mtazamaji anavyopaswa ama yule mwanafunzi anavyopaswa kulijibu swali la dondoo.
Naam.
Pengine akiulizwa ni swali lipi la dondoo litakaloulizwa na ni vipi atakavyokabiliana na hili swali la dondoo.
Wakati anapeana sifa, baada ya kupeana sifa lazima uende uchukue idhibati kutoka kwenye kitabu. Ukisema kwa mfano sifa za Sabina, ushaandika moja ni mwenye bidii. Hautapata alama unapoandika tu ni mwenye bidii. Lazima utaweke kistari kifupi na ujieleze. Useme kwamba Sabina ni nini haswa kimekufanya ukasema Sabina ni mwenye bidii. Useme kwamba Sabina anatia bidii masomoni na hatimaye anaibuka wangapi? Wanane katika nchi nzima. Hiyo inaonyesha kwamba ana nini? Ana bidii. Ukisema ni mvumilivu, kwa nini anavumilia? Anapitia matatizo kupitia kwa shangazi yake, dhulma, dhiki akiwa shuleni, hakati tamaa, anazidi kuvumilia na mwishowe anaukalia mtihani wa kitaifa na anapita vizuri. Kwa hivyo utakuwa umeeleza kwamba ni mwenye bidii. Naam.
Mbinu za uandishi pengine tuangazie baadhi yazo kwenye hadithi hii.
Nadhani kwa sababu ya muda tuangalie maudhui.
Maudhui, naam.
Naam. Maudhui yapi yanajitokeza katika kazi hii? Maudhui ya kwanza ni maudhui ya masomo au elimu. Tumeona hadithi hii imesukwa sana kwa kiwango kikubwa katika masomo. Wahusika wawili wameathirika moja kwa moja. Kuna Nyaboke ambaye alikuwa anasoma, mamake Sabina, na vile vile kuna Sabina. Kwa hivyo kitu cha kimsingi ambacho nataka kuzungumza na mwanafunzi wakati unaangazia maudhui, siku hizi baraza la kutahini mtihani haikuulizi eleza maudhui fulani. La.
Kuna mbinu tofauti ambazo zinatumika kuuliza swali hilo.
La. La. Elimu au masomo ni maudhui, lakini je, angalia kazi hii, vitu vingi sana vinajitokeza katika elimu. Kwa hivyo unaweza ulizwa, watoto wa kike hupitia changamoto nyingi sana kwa kupitia elimu yao. Thibitisha kauli ukirejelea Sabina. Bado ni maudhui ya elimu, lakini sasa unaona swali limekuelekeza kinywa njia tofauti. Umeambiwa kwamba katika jamii ya sasa watoto wa kike wanapitia changamoto nyingi sana katika elimu. Udhibitishe, lakini urejelee nini? Hadithi ya Sabina. Utaangalia matukio ya Sabina. Sabina na Nyaboke wote kwa mfano, kwa sababu Sabina ana matatizo, Nyaboke ana matatizo. Tunaanza na Nyaboke mamake, kwa sababu bila Nyaboke Sabina hayupo. Kwa hivyo unasema kwamba Sabina, Nyaboke alifanyikaje? Nyaboke alipata ujauzito akiwa shule. Nyaboke baba ya mtoto akamruka mchana. Baada ya pale Nyaboke analea mtoto peke yake. Kwa hivyo utaanza, jambo la kwanza ni kwamba watoto wa kike hukumbwa na changamoto ya mimba za mapema. Jibu ni hilo, jibu la kwanza. Kisha baada ya pale utaeleza vipi?
Utasema kwamba Nyaboke anapata ujauzito akiwa katika kidato cha pili, akiwa bado anasoma katika shule ya upili, hali ambayo inasababisha yeye kuacha shule. Pili, ukiangalia Sabina utasema kwamba watoto mayatima hupitia changamoto haswa kunyimwa nafasi sawa kupata elimu. Na unasema vipi? Sabina anateswa na Yunuke, hali ambayo inasababisha maisha yake ya masomo kuwa magumu. Vile vile unasema kwamba watoto wanawake mayatima hupitia changamoto ya kupata ufadhili wa elimu. Na unasemaje? Kwamba Sabina hapati mtu wa kumsaidia katika elimu yake. Anaamua kuishi na nani? Ombati au Yunuke, ambao mwisho wa siku wanamtumikisha na kumpa kazi ngumu, na hata anakosa nafasi ya kufanya nini? Kushiriki katika masomo yake. Kwa hivyo unaona mkondo huo ni tofauti. Na vile vile ukiangalia mkondo mwingine ni nafasi ya elimu katika jamii. Utapata kwamba mwalimu mkuu ana nafasi kubwa sana na jamii vile vile kiujumla. Wakati ambapo Sabina alienda kwa mwalimu mkuu akamwambia mwalimu mkuu kwamba nina tatizo, siwezi kuja mapema, nafaa kufanya kazi na vile vile mwisho wa siku niuze maziwa. Mwalimu mkuu alitafakari akaamua kumsaidia. Akaongea na wale wapishi pale shuleni. Siku ya kwanza ambapo Sabina alienda shuleni mapema sana ni hiyo siku. Kwa sababu gani? Alitoka na maziwa nyumbani, akafika shuleni. Na asubuhi alipofika shuleni akaingia kusoma moja kwa moja. Kisa na maana maziwa yalichukuliwa yote na akapewa pesa. Kwa hivyo leo hii hakwenda soko kung'ang'ana kule kuuza nini maziwa. Kwa hivyo kuna mchango fulani ambao walimu wanapeana katika elimu, haswa katika kukuza mtoto fulani. Aidha mtoto ambaye hana mbele, mtoto ambaye hana matumaini katika maisha. Walimu wana ile tunasema nafasi hii kusaidia wanafunzi kujikuza kielimu. Naam.
Wazazi wana majukumu ya kuweza kumfaa mtoto kujikuza kielimu. Pengine kama kuna maudhui zaidi tukitamatisha mwalimu, manake tuna takriban chini ya dakika 7 hivi kuweza kutamatisha.
Kuna maudhui ya dhulma kwa watoto. Na maudhui ya dhulma kwa watoto ni maudhui ambayo ni mengi sana. Kwa hivyo kwa mfano, mwandishi wa kazi Sabina ameshughulikia maudhui ya dhulma kwa watoto kwa upana na kwa ufasaha. Jadili au hakiki au thibitisha kwa hoja ngapi? 3, hoja 4, hoja 5, itategemea na mtu ambaye anatahini. Kwa hivyo baada ya kupata swali kama hili, unapaswa kuanza kuangazia, tafuta au dondoa zile hoja. Udhalimu, ukatili haswa kwa watoto unajitokeza vipi? Hilo ndio swala la kimsingi. Udhalimu au ukatili kwa watoto unajitokeza vipi? Rejelea watoto wote ambao unaweza kupata katika kitabu. Mmoja, utaanza na mhusika ambaye ni Nyaboke. Ukatili ambao anapitia Nyaboke ndio unazaa Sabina, na ndio inafanya tunakuwa na hadithi Sabina.
Sabina.
Kwa sababu Nyaboke anapata ujauzito akiwa kidato cha ngapi? Cha pili.
Cha pili, naam.
Kwa hivyo huo ni ukatili kwamba mwanaume, kwanza kusema ni mtoto alimpa ujauzito, ni mwanaume. Kwa hivyo mwanaume aliyemkana au aliyekana mimba ya Nyaboke anamtunga Nyaboke ujauzito akiwa katika shule ya upili kidato cha ngapi? Cha pili. Huu ni ukatili au dhuluma kwa watoto. Mtoto wa kidato cha pili ni mtoto mdogo. Hata iwapo anaweza kupata mimba ni mtoto mdogo. Kwa hivyo iwapo alipewa ujauzito, huo ni dhuluma au unasema vile vile ni nini?
Zaidi.
Ukatili. Kisha ukitoka pale urudi katika mhusika Sabina. Sabina kashajifungua. Kumbuka vile vile wakati nyanyake Sabina aliaga dunia, nyanyake na babu yake, wanakijiji wale watu wa jamii walianza kuzungumza wakisema kwamba kuna laana hii familia imemiminiwa. Kwa hivyo wakaamua kwamba hawatajihusisha sana na hii familia ambayo ni ya Sabina, kwa sababu wanasema mamake Sabina aliaga dunia. Baada ya pale babu yake pamoja na nyanya yake vile vile ameaga dunia. Kwa hivyo ni laana fulani ambayo ipo pale. Kwa hivyo kuna dhiki na dhulma za kisaikolojia wanazopitia watoto wadogo kwa sababu ya kukua. Baada ya Sabina mtoto mdogo, ukiangalia vitu ambavyo amepitia, aliathirika kisaikolojia. Jambo la kwanza, kapoteza mamake bado mdogo, kwenda kuishi na babu yake na nyanya yake wakaaga. Na kumbuka haya masuala yote yakitokea, watu wanazungumza. Mara nyingi watu wakizungumza, saikolojia ya mtu huathirika kiundani sana au kiwango kikubwa. Kisha kitu kingine ambacho kinajitokeza ni kwamba huyu mhusika Sabina anapitia dhulma na dhiki. Kwa sababu gani? Yunuke anamtusi, hiyo ni dhulma.
Anamtusi, dhulma ya kisaikolojia, anamuita majina ikiwemo Kiokote, hali ambayo inafanya huyu mhusika Sabina hawezi akatulia vyema, hawezi akashabikia masomo yake, na vile vile anakuwa na mawazo mengi na huzuni kila wakati. Kitu kingine, anatumikishwa. Na mimi huwa nashangaa watoto ambao ni wadogo, iwapo unaishi na mtoto wa mtu, unamgeuza vipi mfanyikazi nyumbani? Kwamba kwa sababu si mtoto wako, yeye atapika, ataosha nyumba, atachukua mifugo awalishe, mtu mmoja, na nyinyi wote mmeketi. Kumbuka huyu Yunuke alikuwa na mtoto tena wa kiume ambaye alikuwa umri sawa tu na huyu Sabina, hafanyi chochote. Sabina ndiye anachukua ng'ombe akiwapeleka malishoni, yeye mtoto wa kike. Kuna mtoto wa kiume, mtoto wake halisia wa Yunuke alikuwa ameketi pale. Kwa hivyo hizi ndio tunasema ni dhulma. Kuna sheria na mila ambazo zimepitwa na wakati. Mjombake Sabina ambaye ni Ombati alikuwa anapania kumuoza, na si kupania tu, akapanga kumuoza. Alifunga safari kutoka Nairobi mjini akija kijijini. Lengo lilikuwa ni nini? Kumuoza na kupokea mahari kutoka kwa yule ambaye anafaa kufanya nini? Kumuoa Sabina. Kwa hivyo hii ni dhulma. Dhulma tu si ya kisaikolojia peke yake, dhulma hata kukiuka haki za watoto na haki za watoto haswa wa kike. Naam.
Ndo hivyo basi, kwa dakika 3 hizi mwalimu, pengine tamatisha.
Natamatisha, pengine nizungumzie maudhui moja tu pale. Kuna umaskini. Tunaona umaskini ukisheheni sana. Watu hawana hela. Na umaskini upo kila sehemu. Hata huku kwetu tunaona umaskini, hata mimi unavyoniona mimi maskini. Umaskini umesheheni sana. Unajua mtu alisema siku moja maskini mtu alisema siku moja kwamba umaskini itategemea na namna unavyofasiri.
Tunapokuwa na yeye maskini. Kweli.
Katika Bembea tulisema siku moja kwamba umaskini ni kukosa uhitaji lolote. Hata mtu ambaye hana akili ana umaskini. Umaskini wa kiakili na kufikiria. Kwa hivyo umaskini huwa ni mpana kidogo, lakini hawezi fikiria, ni maskini.
Anaweza kuwa na pesa lakini ni maskini kifikra.
Iwapo leo una watoto wewe na umeoa, wewe ni maskini wa watoto. Sasa umaskini
Kwa hivyo ikiwa una mke,
kama huna sawa. Unajua kuna wale ambao wameoa lakini hawajapata watoto.
una watu wanawake lakini
Sasa wale tunasema ni maskini wa mtoto. Tunakumbuka Sara na Yona waliishi muda mrefu bila watoto, wakaitwa maskini wa watoto.
watoto.
Lakini maskini ambao tunazungumzia leo hii hapa, umaskini wa kukosa hitaji haswa la pesa au hitaji la kujikimu kiuchumi. Na tunaona vipi umaskini umesheheni. Yule Nyaboke anapoaga dunia, anaaga dunia kwa sababu ya umaskini. Kumbuka alikuwa mgonjwa, upele fulani ukamshika, pele zikaongezeka, akapelekwa katika mganga wa kijiji, ganga afanyiwe, na mganga akasema kwamba huyu mhusika anaathiriwa na suala moja tu, kwamba yeye amelaaniwa, na tu kuambia laana imetoka wapi. Kwa hivyo unaona kwamba baada ya Nyaboke kutoka shule anaishi maisha ambayo ni ya umaskini sana kwa muda mrefu. Vile vile mhusika mkuu Sabina hajajivunia chochote. Tunaambiwa kwamba hata ile sare yake ya shule ilikuwa imewekwa viraka kila sehemu, na hata wale wanahabari walivyokuja pale nyumbani, alitokea shambani na rinda kuukuu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba huyu mtoto aliishi katika umaskini, pengine kwa sababu hakuwa na wazazi. Nadhani hayo ndio maudhui makuu ambayo yanajitokeza katika kazi hii. Labda nimwambie wanafunzi kwamba hadithi fupi huwa ni hadithi ambayo haijasukwa, mtiririko wake na ploti na matukio hajatoka katika mawanda makubwa ama mapana sana. Kwa tunashughulikia swala moja kwa ufasaha. Lengo ni moja, kitu kimoja ambacho kinaangaziwa na tunaangalia kwa ufasaha. Na vile vile wahusika wale huwa ni wachache. Kwa hiyo wakati wote ukizungumzia ama ukiangazia kazi ya hadithi fupi yoyote ile, jikite katika wahusika wakuu na lengo na dhamira, na uangalie, je, udhui lipi au maudhui yapi yanajitokeza moja kwa moja wazi alitaka kupitisha mwandishi wa kazi hii. Ukifanya hivyo utakuwa uko sawa.
Kwa yule mwanafunzi ama mzazi ambaye ama ni mpenda Kiswahili anayetaka kuzungumza nawe, pengine umweleze atakavyokupata, tutamatishe mwalimu.
Napatikana katika mitandao yote ya kijamii. Ukinitafuta Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Kuna vipindi vipo vingi katika YouTube. Iwapo unakosa hivi vipindi, unaweza katika mtandao na utafute katika YouTube. Natumia majina yale yale, Brian Witkins. Hivyo hivyo Brian Witkins. Instagram, Facebook, Twitter na kila sehemu, na hata TikTok. Kwa unajua watoto siku hizi wanapenda TikTok sana, vijana hawa shule. Nyinyi mkifanya, niliwaambia mkifanya densi Na miondoko ile ajabu ajabu pale kwenye TikTok. Mimi nipo kule nafunza Kiswahili. Kwa hivyo ukienda TikTok utanipata pale. Nafanya masuala ya Kiswahili. Ni follow katika ukurasa wangu wa Facebook Brian Witkins. Nambari ya simu 0712366932, 0712 366 932. Au hata barua pepe kwa wale walimu ambao wanataka kazi ya kutainiwa na kadhalika. Nataini mitihani sana karatasi ya tatu. Sasa hivi nazungumza nimetaini karibu shule kama 6. Nimewatumia mitihani ya kidato cha 4. Kwa hivyo iwapo unataka mtihani wa kidato cha 4 utainiwe, upewe na pamoja na maakizi ama marking scheme. Tunataini kazi nzima ile na vile vile tunakupatia na maakizi au marking scheme. Na ni mtihani ambao umekadiriwa, si mtihani wa kupachika pachika tu. Kwa hivyo ukitaka mtihani vile vile nitakupa, na hapo tunazungumza katika barua pepe. Nitafute katika oderowithbrian@gmail.com kwa wale walimu, oderowithbrian@gmail.com. Nimepeana namba ya simu, mtu ananipigia nikiwa hewani jamani.
Anataka kuthibitisha kwamba ni yeye au si yeye. Hata hivyo ni yeye mwanafunzi. Hatuna la ziada, muda wetu umetamatika. Awamu ya kwanza umekuwa hapa na Mfalme Kabaka, Mwalimu Kaka Fred na walimu wakijadili masuala mengi. Awamu ya pili tunatamatisha kwa faida yako. Kwa niaba ya mwelekezi Hiran Mugaisi, Mwalimu Witkins, naitwa Billy Gabriel Palenyang. Tunakutakia wikendi njema, tupatane wikendi kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwaheri mtazamaji.